Jini mtoto jini jini mtoto kutoka sayari ya mbali.
Afande! Afande!
Mtukufu Malkia.
Nataka kujua watoto wangu wako wapi. Nimeangalia kila sehemu, watoto wangu hawapo.
Mtukufu Malkia, sijui wako wapi.
Hujui? Wewe ndio umebeba jukumu la hawa watoto. Inakuwaje unasema hujui? Ninachotaka ni watoto wangu tu, la sivyo nitakuua.
Nitakutafutia, mtukufu Malkia.
Ondoka.
Mtoto jini, mtoto jini, jini jini, kutoka sayari ya mbali.
Malkia, unataka kunieleza nini kuhusu watoto wangu?
Watoto wamepotea. Nimemuuliza afande, amesema hajui. Hapa nilipo nimechanganyikiwa, sielewi nifanye nini.
Kumbuka wewe ndio mama wale watoto. Umeshindaje kuangalia mpaka ukamwachia yule afande?
Hata wewe pia una wajibu kama baba.
Ina maana unataka kuniambia hawa watoto wamepotea au unataka kuniambia nini?
Huu sio muda wa mabishano. Unanilaumu mimi? Je, afande? Je, wewe? Inabidi tuongee tufikie mwafaka.
Basi sawa, itabidi tutoke tukawatafute watoto.
Hapo ni sawa. Hata mimi niliwaza hivyo hivyo.
Basi sawa.
Mtoto jini, mtoto jini, jini jini, kutoka sayari ya mbali. Mtoto jini, mtoto jini, jini jini, roho inacheza. Mtoto jini, mtoto jini, oh, kutoka sayari ya mbali tumekuita. Sauti za wamama wanaita usiku, miguu chini ya mtoto jini, mtoto jini, jini jini, kutoka sayari ya mbali.
Jambo.
Jini, roho inacheza.
Ujambo? Jambo. Unaitwa nani? Nani? Rashidi. Ah. Mama yuko wapi? Nyumbani. Nyumbani wapi? Wewe umetokea wapi huku? Huku wapi umetoka? Huku. Hebu sasa sikia. Hebu njoo kwanza. Umetokea wapi? Kwa mama. Kwa mama ni wapi? Nyumbani. Wewe mimi nimekuona toka kule. Huku umetokea wapi? Huku ulitoka wapi huku? Mtoto toka umepotea huyu. Umepotea njia eh? Sasa hapa itakuwaje sasa?
Simbo.
Hmm?
Kukwala. Mbwa. Me.
Me. Yaani me yule pale me. Mtoto sasa sikia, utaongozana na mimi. Alafu nisikilize kwanza. Utaongozana na mimi tunaenda kwa mama, sawa? Alafu tutajua inakuwaje. Wewe utakuwa umepotea afu unaniambia nyumbani huku. Huku ndo wapi?
Mtoto jini, mtoto jini, jini jini, kutoka sayari ya mbali. Mtoto jini, mtoto jini, jini jini, roho inacheza. Mtoto jini, mtoto jini, oh, kutoka sayari ya mbali.
Nahisi uwepo wa wanangu maeneo haya, hata harufu zao nazihisi maeneo haya. Nina imani nitawapata watoto wangu, na endapo kama kuna kiumbe atawadhuru, basi nitahakikisha ninammaliza.
Huyu mtoto na imani wazazi wake watakuwa wanamtafuta sana. Sasa mimi nianzie wapi? Niende serikali za mtaa au polisi? Lakini mida imekwenda sana. Hapa cha kufanya, ngoja niende kwa mjumbe. Alafu mjumbe atanipa mwongozo nini cha kufanya.
Jini, mtoto jini. Hey!
Ha?
Fotini. Ah, uko vizuri.
Kwenye swala gani?
Aisee. Yaani huwezi amini Fotini, nimetoka kule kuona mpaka hapa na kufuatilia. Nije nishuhudie kweli?
Ushuhudie nini sasa?
Yaani Fotini jamani, miaka yote tunakaa mimi na wewe hapa mtaani, hujawahi hata kusema hata siku moja una mtoto. Hadi mtoto kakua hivi.
Unajua nini semi? Huo ni umbea na upashukunaku uliokujaa. Wewe kunifuatilia kote kule ndio nini? Ili ujue nini? Haya basi nikuulize. Mimi wewe familia yangu inakuhusu nini? Mtoto wangu wewe anakuhusu nini?
Asa Fotini hapa kuna umbea gani jamani? Eh? Hivi unafanya msiara wa mtoto eh?
Huo ni umbea. Yaani wewe ukimwona mtu anakatiza au anafanya jambo lake, wewe unaanza kumfatafata hadi hapa nyumbani.
Fotini acha masiara bwana. Hivi unamuona mtoto mwenyewe alivyokuwa mzuri jamani. Kakubwa, eh?
Hizo ni shobo.
Eh?
Acha shobo.
Toto. Toto. Ah, jamani katoto kazuri. Eh? Toto. Toto.
Wewe vipi? Mbona hivyo? Mbona kutetemeka? Tufanyeje? Kakimbia. Hmm?
Tate.
Kakimbia.
Tate.
Tupate. Chana wewe.
Afande! Afande! Malkia! Malkia! Yaani huyu ameamua kutoka katika himaya yangu pasipo ruksa yangu. Na halafu tulikubaliana tutaenda kuwatafuta watoto wote. Yeye ameamua kuondoka. Hizi dharau. Hizi dharau. Sijapenda.
Jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto, jini jini mtoto kutoka sayari ya mbali. Hey! Umefika gizani, taa za roho zinawaka, macho yako yamenasa,
Imeisha. Hmm?
Ipo.
hawamini una.
Ipo. Ipo. Ipo.
Sawa.
Ipo.
Karibu.
Nikaribie nifanye nini?
Ah, mke wangu, si nyumbani kwako nakukaribisha jamani.
Kwa hiyo umeona mimi nimetoka, nitachelewa kurudi, ukaniona wewe si mpumbavu, akili hana. Umeamua kumleta mwanao humo ndani, si ndio?
Ah, sasa waifu,
Hakuna cha waifu. Huyo mtoto ni wa nani? Huyo mtoto ni wa nani?
mke wangu, busara, ufike basi ukae, tusalimiane, tujuliane hali, then ndo anze kuniuliza maswali hayo. Sasa juu juu hivyo unaanza kuniuliza maswali kama hayo kweli?
Siwezi kukaa. Nimekuuliza swali, naomba unijibu swali. Huyo mtoto ni wa nani?
Mke wangu, mimi huyu mtoto mwenyewe sijui wa nani. Nimepita zangu huko katika shughuli shughuli zangu, natembea huku na kule, njiani nakakuta kanazagaa zagaa ovyo ovyo. Sasa nikasema kwamba nisije nikamwacha mtoto mdogo huyu akapotea mtaani huku, alafu hatujui hata ni mtoto wa nani. Nikaona kwamba ni bora nije naye hapa nyumbani tushauriane, hata tunaanzia wapi tunaishia wapi, kwa sababu mwenyewe sijui mtoto wa nani, nimemuokota. Sasa unavyokasirika hivyo, hasira nini nini, manake?
Kwa hiyo wote kwa mabarabarani hawajamuona mtoto. Wewe tu ndio umemwona mtoto, si ndio? Inamaanisha mimi unaniona kama sina akili timamu, eh? Huyo mtoto sema ni wa kwako, lakini usiseme kwamba wewe umemwokota barabarani. Kivipi?
Mke wangu, hapo unanikosea kwa sababu ni issue very simple tu. Ungekuja hapa tukaa tuzungumze. Sasa huko juu juu umesimama tayari umesha paniki, unaonesha hasira. Hasira za nini sasa?
Sikiliza, nyie wanaume mna tabia mbaya sana. Umeona mimi sipo, umemleta humo ndani ili mradi tu muonyeshe mazingira kwamba hapa ndio kwake. Na sijui hapa mlikuwa mnafanya. Labda mamake huko ndani, mimi nitajuaje? Mimi nitajuaje? Hizo ni dharau. Sikiliza, mimi dharau sipendi hata siku moja. Umeshanielewa eh? Sasa naingia ndani, nikitoka mtoto wako sitaki kumuona. Umenielewa eh? Si ndo maana yake?
Mke wangu unakosea. Haka ni kamalaika tu ka Mungu. Sasa hebu mwangalie mtoto kama huyu unamwacha mtaani anazagaa zagaa, afu mimi mtu mzima naweza nikamsaidia.
Eti malaika wa Mungu. Wewe unamjua malaika wa Mungu wewe? Unamjua malaika wa Mungu? Sasa nisikilize. Usinione kama mimi sina akili timamu. Mimi na akili zangu timamu. Ushaelewa eh? Kwa hiyo naingia ndani, nikitoka huyo mwanao sitaki kumuona.
Hivi Malkia, kwa nini umeondoka ndani ya kasri pasipo makubaliano?
Hata ungekuwa wewe ungechukua maamuzi hayo, usingeweza kusubiri.
Kumbuka, mimi ndio mmiliki wa hii himaya. Kwa nini hukunipa taarifa wakati unaondoka?
Hata kama ungekuwa wewe usingeweza kusubiri.
Lakini si tulikubaliana tunaondoka wote?
Hata hivyo, nimejua sehemu ambayo tunaweza tukawapata watoto.
Malkia, kumbuka mimi ndio mwenye maamuzi hapa, uende ama usiende.
Hata mimi nina maamuzi vile vile kama mama.
Malkia, sasa unaona unanipanda kichwani kwa uamuzi ambao uliochukua.
Swala sio kulaumiana.
Ah, sawa, haina shida. Nafikiri saa mida saa 5 hivi. Ah, haina shida.
Hivi wewe, toka jana nazungumza na wewe, chukua kiumbe chako kipeleke ulipokitoa, lakini umeng'ang'ania. Una matatizo gani wewe?
Una flow sana mke wangu. Hivi mke wangu, hivi ako katoto ako weka na kukera nini? Mbona ni katoto kadogo sana, hata robo au nusu robo theluthi hakali, na amekaa humu ndani usiku mmoja tu. Makasiriko yote hayo ya nini mke wangu?
Sitaki hali hata robo eh. Huyo mtoto amelala huko ndani, jana hujamnunulia hata Pampers, kakojoa, kalowesha godoro langu, mashuka yangu yote. Wallahi mashuka yangu nafua, nataka mashuka yangu yafuliwe yaanikwe. Chukua kiumbe chako, kama utakiogesha usikiogeshe, kichukue kiondoke hapa nyumbani kwangu. Sitaki nisije nikaja nikaonekana mtu mbaya hapa, sina akili timamu, naweza nikafanya kitu kibaya. Wewe una nini? Unataka kila wakati mimi naongea kama chizi? Wewe una nini? Mbona hutaki kunielewa?
Mke wangu, basi hata siku moja moja punguza gubu, punguza gubu mke wangu, una gubu sana. Yaani usiku mmoja tu kukaa na mtoto humu ndani imekuwa ni shida. Kuanzia usiku unaongea, asubuhi unaongea, saa hizi unaongea. Mimi mwenyewe hapa nimetulia, nitulize akili nijue naanzia wapi. Mke wangu umekuja tayari na makelele sasa hivi, na kati ndani huko tumeongea.
Humu ndani hapaliki, hapapikiki, wala hapalaliki.
Chukua kiumbe chako, nimeshakupa maelekezo yangu, nenda naye. Sitaki kuongea na wewe na sitaki kila mtu ajue mimi humu ndani naongea. Mwisho wa siku umeona naonekana na gubu, lakini mimi sina gubu kwa sababu mtoto sijui wapi katoka. Kwa nini mng'ang'anie?
Sawa, nimekuelewa.
Ah, umenielewa eh? Nakuuliza tena, umenielewa?
Nimekuelewa.
Naingia ndani. Nikukute nyumbani.
Mke wangu mwanamke ana gubu, yaani gubu tu gubu tu. Hey! Katoto kadogo hivi haka katoto haka. Mtoto mwenyewe anataka kuniletea matatizo na familia yangu hata simjui.
Huyu mtoto mbona anafanana mavazi na yule mtoto aliyoko nyumbani? Na nimeshamwambia mume wangu amrudishe yule mtoto alikomtoa, lakini bado kamng'ang'ania. Ebu ngoja.
Mtoto jini, mtoto jini, jini jini, kutoka sayari ya mbali. Mtoto jini, mtoto jini, jini jini, roho inacheza. Mtoto jini, jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto, jini.
We mtoto. Mtoto. We mtoto we.
Jini, toto, jini, toto, jini, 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 toto, jini. Jini, toto, jini, toto, jini, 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 toto, jini.
Wewe. Wewe. Njoo hapa. Yaani akatoto kanazurura saizi na kapo kenyewe. Kwanza nahisi akatoto kashapotea. Kwa sababu uwezekani kizuri kwanza kijeuri, afu kinatembea kinajiamini. Hivi kweli wazazi wa watoto wanajiamini nini kwa huyu mtoto? Mpaka wanamwacha anazurura akiwa mwenyewe. Yaani wazazi wengine kweli zao ujionee.
Malkia, nadhani tushafika sehemu husika. Sasa basi, wewe elekea mashariki, mimi nielekee magharibi.
Hapana, mimi nataka tuongozane sehemu ambayo nilihisi kuna uwepo wa wanangu.
Malkia, nimekwambia wewe elekea mashariki, mimi niende magharibi. Mbona unataka kunielewa?
Mfalme, mbona hutaki kunisikia? Nimeshasema nataka tuongozane wote. Nina uhakika hapo sehemu nilipohisi kuna uwepo wa wanangu tunaweza tukawapata. Mbona hutaki kunielewa? Nitaka tuongozane.
Jini, toto, jini, toto, jini, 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 jini.
Wewe. Wewe umefikaje huku? Umefikaje huku? Wewe umeingiaje humu ndani? Ndio wewe umeingiaje humu ndani? Maana huu mlango mimi nimefunga. Na kule umenitoroka. Ombe. Mke. Wife. Huyo
Jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto, jini jini mtoto kutoka sayari ya mbali.
Wewe. Wewe niambie huku ndani umeingiaje? Mimi nimefunga mlango unajua. Au wewe ni mchawi? Wewe mchawi? Alafu kule umenitoroka. Kwani umetoroka? Wapi?
Dola.
Dola? Alafu nani kakuleta hapa nyumbani? Nani kakuleta huku? Wewe usinitanie. Achana naye huyo. Wewe mtoto. Mimi nimekupeleka kule. Lengo langu mimi nikupeleke wewe serikali za mitaa. Kama nitapewa mwongozo wa kupeleka polisi ama msikitini ukatangazwe, nisije nikaambiwa nimeiba mtoto wa mtu. Wewe umenitoroka. Humu ndani umeingiaje? Eti wewe mtoto wewe. Mimi wazazi wako siwajui, nimekuokota tu huko njiani. Sasa wewe unanitisha. Alafu juisi umepata wapi?
Huku dola.
Eh?
Dola.
Hiyo juisi ya nani?
Yangu.
Ya kwako? Umepata wapi?
Huku gari.
Sasa sikia. Nataka nikurudishe kwenu. Ehe. Twende polisi au serikali za mitaa ukatangazwe wewe uondoke kwenu, sawa? Eh.
We mtoto.
Jini, toto, jini,
Wewe ha! Unaelewa? We nimeshakujua wewe. Wewe mimi sio mtu wa hivyo. Ha! We mwanga wewe. Wewe mwanga. Ah, jini. Wachawi hawavaagi nguo nyeupe. Wewe wachawi wanavaa nguo nyeusi. We jini wewe. Ndio maana nilikuona mule ndani umeingia ingia tu kimazingira. Mke wangu yupo sahihi. Sasa nikwambie kitu. Habari yangu na habari yako inaishia hapa. Tukitoka hapo usinijue sikujui. Baba, safari njema. Safari njema baba. Ha! Hai! Kapotea. Ha! Mama. Yesu na Maria. Oh!
Kutoka sayari ya mbali.
Hii ndo sehemu nilihisi uwepo wa wanangu, lakini leo sihisi hata harufu zao. Sasa watakuwa wameelekea wapi? Inabidi niende mtaa kwa mtaa ili niweze kupata sehemu waliopo wanangu.
Hey. Mama. Ah. We mtoto. Ah. Mimi nakuacha. Ah. Mimi kwanza sasa hivi nakuacha, nenda na maisha yako. Sikufuatilii. Endelea na vitu vyako baba. Ah. Wewe unaelewa, unaelewa. Ah. Ah.
Habari njema katika viwanja hivi. Mungu aliye juu, Yehova, nataka niwajulishe leo katika viwanja hivi. Bwana Mwokozi analeta neema katika eneo hili. Bwana anena katika kitabu chake hichi kitakatifu, Biblia. Bwana anasema Isaya 40:29, anawapa nguvu waliokuwa dhaifu na anaongezea nguvu waliolegea. Ni Isaya 40:29. Baba aliye mbinguni, haya ni maneno matukufu kutoka kwa Bwana. Kwa jina la Yesu, leo tutaenda kupokea utukufu wa Bwana. Je, upo tayari kumpokea Bwana? Baba mliye mbinguni.
Yesu wangu,
Jini, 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 jini. Jini, toto, jini, toto, jini, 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 jini. Jini, toto, jini, toto, jini, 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 jini. Jini, toto, jini, toto, jini, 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 jini. Jini, toto, jini, toto, jini, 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 jini. Jini, toto.
Umefika gizani.
jicho langu la rohoni likikutizama wewe sio binadamu wa kawaida. Wewe ni nani?
Mimi ni kijakazi kutokea ugenini,
Sasa huku umefuata nini?
nimekuja kuwatafuta watoto wa mabosi zangu.
Sasa mbona unaingia kwenye vikao vyangu?
Nilikuwa tunapita njia.
Unapita njia, uendelee kupita njia hivyo hivyo, usiingie kwenye anga zangu.
Mtoto jini, mtoto jini.
Wewe. Ah, vipi tena ombe? Mbona lesi nyingi dada, wapi?
Yaani hapa nilipo na hasira kupita maelezo.
Hasira za nini?
Mume wangu nyumbani hayupo.
Sasa hivi utakuwa kaenda wapi?
Mimi sijui wapi ameelekea, na nilikuwa na jambo langu la muhimu sana la kuzungumza naye. Ameletea katoto pale nyumbani. Kwa hiyo nitaka nikae chini tuzungumze. Nimekutana na mtoto, mavazi yake aliyoyavaa kama yule mtoto ambaye alikuja naye mume wangu nyumbani.
Ehe, hapo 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 kwenye mtoto. Hata mimi mwenyewe ninavyokuambia, nimetoka mizunguko yangu, nimekutana na mtoto mdogo kabisa. Anatembea akiwa yuko mwenyewe na hana uangalizi wa mtu yoyote. Yaani sijui shida iko wapi kwa wazazi ambao wanashindwa kuangalia watoto zao mpaka wanakuwa wanajizurulia pasipo na misingi aina yoyote. Hii inaonyesha ni jinsi gani wazazi hawako makini na watoto zao. Basi sawa, mimi naelekea kijiweni hivi.
Tukufu Malkia, nimekutana na mama mchungaji, ananiletea pigo zake hazieleweki. Amenipiga mkwara huyo.
Yaani tumekutana hapa, nilifikiri unanielezea habari za wanangu. Unaniambia masuala ya mama mchungaji. Mama mchungaji ananihusu nini? Hivi afande, una akili timamu kweli?
Malkia, naogopa mimi sije nikagaiwa maombi nikasambaratika.
Oh, kumbe unahofia kuhusu mama mchungaji, lakini kuhusu mimi hapana.
Mtukufu Malkia, mimi nahofia usalama wangu. Yule mama mchungaji, kumbuka, nikienda kuteketea inakuwaje sasa?
Ha, Malkia, mama mchungaji ataniangamiza mimi.
Kumbe unahofia tu kuhusu mama mchungaji, lakini kuhusu watoto wangu hapana, si ndio? Sasa sikiza nikwambie, sitaki kusikia upumbavu wa aina yoyote. Ninachohitaji kusikia kwenye masikio yangu ni taarifa za watoto wangu tu. Umenielewa afande?
Basi sawa, tukufu Malkia, taenda kutafutia watoto wako, ila mama mchungaji akiniletea za kuleta nitakwambia tena.
Afande, nimeshakwambia sitaki kusikia habari za mama mchungaji. Ninachotaka kusikia ni taarifa za wanangu tu.
Sawa, nimekusikia.
Mtoto jini, mtoto jini.
Mume wangu,
Mke wangu,
nyumbani haupo, kumbe upo huku. Haya, kulikoni kukaa kwenye majumba ya watu saizi?
mke wangu, yaani ulikuwa sahihi, ulikuwa sahihi kabisa kuniambia nimrudishe yule mtoto nilipomtoa. Kale katoto sio katoto ka kawaida, yaani sijui ni kajini, sijui ni kachawi. Nimekutana na mauzauza huko, huwezi amini. Ile mizungu ule mtoto alionifanyia hapo njiani, nimeshindwa kuelewa. Mtoto huwezi amini, anaelea angani hivi, mtoto anapaa akanyagi chini. Mtoto nimemshika mkononi na shangaa tu hayupo. Ha! Nikasema Mungu wangu, hiki nini? Hey. Mbaya zaidi sasa. Nikasema niachane nako pale. Hi. Njiani huku narudi na shangaa katoto na kakuta mbele, na kati nikaacha huko. Acha mke wangu, nimechoka. Mama. Huku tena. Cho, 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 cho. Sasa twende ndani, unakaaje hapo?
Mume wangu hapana. Lakini mume wangu, yule mtoto ni wa kichawi. Mimi nakwambia kweli.
Mimi nilikuwa nikisema wewe unaona mimi nakasingizia. Sasa kitu kimoja wewe usichokijua, wachawi hawavaagi nguo nyeupe. Kale katoto ni kakijini, kwa sababu wachawi wanavaa nguo nyeusi.
Mume wangu wewe ni mbishi. Yule mtoto ni wa kichawi. Wewe mtoto gani anaelea juu juu hewani hewani angani angani anaelea, afu nasema mtoto wa kijini. Mtoto wa kijini gani? Yule ni wa kichawi. Mimi ndo nakwambia. Amini mimi ninachokwambia.
Hapo hapo umeamini sasa. Sasa hivi nakwambia umeamini. Si ndio hivyo? Mwanzo nilikuwa nakwambia kale katoto kana mizungu, kana mauzauza, kana maajabu fulani hivi. Sasa ulikuwa unanibishia.
Mume wangu, katika kuokota vya kuokota, umeokota kile ambacho hakiokoteki.
Umeona? Ila sasa hivi umejionea cha moto umekiona. Sasa nikwambie kitu, mambo yasiwe mengi. Hapo twende ndani. Ukikaa huku nje huko shangaa kamefika hapa, mambo yakawa mengi. Sawa? Twende ndani afu tujue tunafanyaje.
Maana sije tena akaja hapa kutufuatilia.
Jini, toto, jini, toto, jini, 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 toto, jini, toto, jini, jini.
Jini jini jini.
Nasiri. Nasiri mwanangu. Njoo twende nyumbani mwanangu. Njoo twende nyumbani mwanangu. Nasiri.
Jini toto, jini toto, jini jini jini.
Nyie ni vijini eh? Nyie majini eh?
14. Unaishi na mtoto wangu.
Naishi na mwanao? Unamaanisha nini yani kusema naishi na mwanao?
Yaani pale nyumbani kwako unaishi na mtoto wangu.
Unanichanganya. Alafu huku hamna njia. Huku kote pori huku. Njia mimi najua ni hii na hii. Wewe huku umetokea wapi?
Hayo yote usitaki kuyajua. Mimi nataka mtoto wangu.
Hapa unavyoniona mimi ni mme wa mtu. Sawa eh? Na mke wangu. Na mke wangu huyo nimefata taratibu zote za kisheria mpaka nimempata, kwa maana nimemlipia mahari, nimepiga goti mimi, nikakabidhiwa mtoto wa watu yule pale niishi naye. Sawa eh? Kwa hiyo na baba mkwe wangu mimi namjua, jana tu tumetoka kuwasiliana. Sasa wewe unaponiambia kwamba mimi naishi na mtoto wako, nakuwa sikuelewi. Wewe mtoto wako mimi naishi naye vipi, yani kivipi? Maana sikusomi.
Simaanishi kuishi hivyo. Namaanisha pale nyumbani kwako kuna mtoto wangu anaitwa Nasiri.
Wewe baba, hapa nilipo nimevurugwa. Yaani kichwa wangu hapa akili haijakaa sawa. Jana nimetoka kugombana na mke wangu usiku. Tumegombana kinoma yani. Sawa, hata mazingira kanibania. Sasa na wewe tena sasa hivi hapa kwanza kuniambia maswala eti oh, mimi nina mtoto wako sijui Nasri. Nasri ndo nani yani? Kiufupi pale nyumbani kwangu tunaishi hawa wawili. Yaani mtu besa be. Sawa eh? Kwa hiyo usinivuruge. Angalia mambo yako.
Mtoto jini, mtoto jini.
Wewe si nimekuacha bondeni kule. Yaani unanichanganya. Unajua mpaka kufika hapa tulipo. Njia ni moja. Hapa katikati hamna njia nyingine. Lazima uzunguke pale, upite kule kwa binti Madenge kule, uende kwa binti Saidi, alafu ufike hapa tulipo. Wewe umefikaje hapa?
Hebu nisikilize, niachie kelele zako. Mimi ninachohitaji mtoto wangu. Mtoto wangu upo nyumbani kwako.
Ostaz wewe, hebu nisikilize. Ostaz unanichanganya ujue.
Toka kule bondeni nimesha kujibu. Masuala ya mtoto wako mimi sielewi. Alafu bado unazidi tu kuning'ang'aniza ng'aniza. Vipi baba? Masuala ya mtoto wako mimi siyajui, nimeshakwambia. Kitu kimoja tu nikwambie. Saa hizi huu muda wa swala huu. Mashehe wenzako wapo msikitini saa hizi wanasalisha maamuma. Sasa cha ajabu wewe shehe upo mtaani unazunguka zunguka unazurura zurura vipi? Eh? Nenda msikitini ukasalishe maamuma.
Kwa hiyo nataka kuniambia haya mavazi ni ya kishehe?
Hayo mavazi ya kipadri. Hizo pigo za kishehe. Alafu wewe shehe au wewe shehena? Maana kuna mashehe na mashehena. Kaza wewe shehena. Huwezi ukavaa pigo alafu eti uelewi kwamba hizi pigo za nini. Vipi? Nenda ukasalishe.
Ah, kwa hiyo mavazi ya kishehe haya.
Unafikiri za kipadri?
Jini, toto, jini, toto, jini, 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 toto, jini.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Amen. Asante Mungu Baba, asante kwa jioni ya leo. Yehova uliye juu, nimesimama mbele ya malango haya, naikabidhi nyumba yangu Baba katika mikono yako. Uwe mlinzi wa nyumba yangu, damu yako itawale katika eneo hili. Yesu mwana wa Mungu, wewe ndiye tunayekuamini.
Jini, toto, jini, toto, jini, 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 jini.
Wewe. Ha! Hii nguo hii mbona kama kale katoto kale chenye mizungu mauzauza. Au yule ndugu yako yule. Ndugu yako eh? Aha. Sasa hapa naanza kupata picha. Yule ndugu yako. Nyie ni vijini eh? Nyie majini eh? Ha, ha, ha. Sawa, sasa uko unaenda wapi? Eh? Au mtafuta ndugu yako? Ah, sawa. Sasa kama nyie ni majini, ngoja mimi nataka nithibitishe. Njoo. Njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo. Njoo. Hey! Oh! Mama. Hii. Ah, hapa nimethibitisha wewe ni kitoto cha kijini. Sasa mimi nakwambia hivi, nakula na wewe sahani moja. Yaani kula sahani moja sio ubwabwa. Ah ah. Nataka nikunase. Leo ama zako ama zangu. Nitajua tu kwa nini mnanizungukia zungukia. Ha! Yule ndugu yako eh? Eh? Nye ni vijini nye. Vijini wadogo wadogo. Seti. Eh? Eh? Ha! Mama. Oh, unajidai mjanja eh? Unajidai mjanja? Sasa nikwambie kitu. Mimi hunipati. Mimi nina common sense. You know what of the meaning common sense? Yaani hapa zimelala, zimetulia. Sasa unipati. Mimi sio wa kihivyo. Baba, mimi sio wa kihivyo.
Jini, toto, jini, toto, jini, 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 jini.
Yesu. Ushinde kwa jina la Yesu.
Baba uliye mbinguni, damu yako itawale katika uwanja huu. Kama wewe ni kigagula ama ni jini ama ni shetani, jini la kichawi, umetumwa katika nyumba yangu, wende ukaangamie kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu, amen.
Mtoto jini, mtoto jini, jini jini, kutoka sayari ya mbali. Mtoto jini, mtoto jini.
Malkia, nimeona tubadilishe mavazi ili mradi tufanane na wale binadamu. Tukisema tuendelee kuvaa mavazi yetu tuliyoyazoea, wanatafsiri tofauti, itatupasa vigumu sana kuwapata watoto.
Mfalme, hata mimi niliwaza hivyo hivyo, kwa sababu umeniletea hilo wazo, hata mimi naliafiki, inabidi iwe hivyo.
Sawa basi, hata ile taji lako itabidi ulitoe. Sasa tunaweza kwenda kuwatafuta watoto wetu.
Sawa mfalme.
Bwana anena, Yakobo 1 ule mstari wa 13, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, wala na Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hajaribiwi na mtu.
Ah, huko. Ah, haina noma. Sasa one time huwa umeshafika sasa hapo. Huyu jamaa wewe. Wewe hivyo wewe jamaa hujui sasa hivi watu hawagusani mabega. Wewe unanigusaje bega yani kwa mfano unanigusaje bega? Eh? Unataka uondoke na mali zangu au? Watu sasa hivi hawashikani mabega. Wewe unanishikaje bega? Huwezi kuita baba. Angalia wewe.
Hivi leo unanionaje? Unaona ni share au?
Wewe jamaa wewe. Lameyusho. Yaani umetoka kwenye ustazi usheweshe ule umetoka. Leo umeamua kupiga pigo za system. Watu wa system. Yaani kama mama anaenda sehemu au yupo sehemu, nyie watu wa system lazima mfike kwanza pale kuweka mazingira sawa. Kwa hiyo leo mzee, sio mbaya, imekaa.
Na kuona unaongea sana. Mimi nina swala moja tu, namtaka mtoto wangu.
Wewe jamaa wewe, mbona kama vile sikuelewi? Swala la mtoto mimi si nilishakwambia mzee, sijui kuhusiana na maswala ya mtoto wako, bado unaendelea kuning'ang'ania kunigandaganda. Vipi mzee?
Yaani mimi nitaendelea kukufuatilia mpaka nipate mtoto wangu kwako.
Bingai, nimekutana na mtoto hapo mbele. Unaweza kuniambia yule mtoto hapa amekuja kufanya nini?
Hapana, mimi nilikuwa zangu nafanya maombi kwa ajili ya ulinzi wa nyumba yangu, nikamshtukia tu nikamwona kazuka, kaendelea na maombi yangu, ndio hapo akaondoka.
Yaani hivyo ninavyokuambia Bingai, yule mtoto lile vazi lake jeupe limefanana kama yule mtoto ambaye alimleta mume wangu kule nyumbani, vile vile, yani halina utofauti. Na kingine Bingai, chonde chonde na kuomba, nilikuwa naomba uje pale nyumbani kwangu uiombee nyumba yangu, maana tangu alivyokuja yule mtoto ni mauzauza matupu, yani nimechoka, sina amani.
Sawa, na tutafanya maombi kwa pamoja.
Unajua hapa naanza kukuelewa kuhusiana na mtoto. Mi kuna katoto nilikaokota tu majuzi kati hapo katika pitapita zangu, lakini yule mtoto mi alishaondoka nyumbani kwangu.
Kwa sababu yule mtoto mke wangu mimi hapendi kumuona, alafu yule mtoto ana mizungu hatari, mauzauza kama yote. Nikaona ha, shida za nini? Ikabidi mimi nikaondoe pale nyumbani kale katoto. Na siku ile baada ya kukuachana tu mimi na wewe, mbele kuna katoto nikakutana na katoto vile vile kamevaa nguo kama alizovaa yule mtoto huyo nyumbani pale. Lakini nikikashika sikapati, nikaona labda nina wenge, nimekula kitu kimekaa kwenye ubongo. Kwa hiyo mimi nikaachana naye.
Nadhani wewe unijui.
Sasa hapo ndo unapoenda kuharibu. Yaani wewe ukitaka kwanza kunichimba mimi mikwara, ha, baba, mikwara mimi waga siielewi. Alafu inaingilia huku inatokea huku inasepa. Yaani heri tungepiga story hivi kishikaji. Wewe unaanza kunichimba mkwara? Oya jomba. Yaani wewe kama akili mbili, mimi na akili hizi mbili tu za kuvukia barabara na kufika nyumbani kwangu kulala. Sijui kuhusu mtoto wako na usinifatefate.
Ah, huyu anijui. Sasa ngoja nimuonyeshe upande wangu wa pili.
Mtoto jini, mtoto jini.
Mtoto, jambo. Nani amekuleta huku?
Baba.
Baba. Yeye umemwacha wapi?
Baba.
Mama?
Mama.
Wote hawapo. Hii si changamoto. Unaitwa nani?
Baba.
Avin. Huyu mtoto anasema analetwa na baba yake. Maskini hata haelewi. Sasa hapa nikisema nimwache hapa, mazingira ni hatari. Inawezekana amepotea huyu mtoto. Hii sio bure, hawezi kuja mtoto hapa kawaida, au ametupwa. Sasa niangalie, niangalie mtoto mzuri. Sasa sikia, hapa kuna manyoka, kuna madudu, sawa? Yanakula watu, sawa? Mi nakuchukua twende ukale juisi, sawa? Eti nakupa na soda, sawa? Huyu nimpeleke sehemu. Inawezekana wazazi wake wanamtafuta, huenda hata kama ni kumtangaza tujue.
Jini, toto, jini, toto, jini, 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 toto, jini.
Bingai, unamwona yule mtoto pale? Ndio yule anayetusumbua kila siku nyumbani kwangu, ndio yule Bingai. Bingai, omba omba Bingai, mimi naogopa Bingai. Bingai, omba omba Bingai, mimi siwezi kuomba, omba. Mwombe Mungu Bingai. Bingai, omba Bingai.
Jamani, huyu mtoto mbona yuko peke yake?
Usiku unakuja taratibu.
We mtoto.
Upo na nani wewe? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Mm? Mm. Anko yuko wapi? Naomba. Anko yuko wapi? Mm. Jamani. Huyu mtoto mbona yuko peke yake? Eh? Huyu mtoto huyu hana mtu, atapotea. Huyu anapotea huyu mtoto jamani. Eh, mm-mm. Alafu si mtoto wa 14 jamani huyu.
Jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto, roho inapita. Jini mtoto, hey, sauti ya tambo inarudi tena.
Mama mchungaji, sasa ndo nini? Mimi nilijua pale utapiga maombi. Nashangaa mwenzangu kimya. Sasa ndo nini?
Maombi gani ya njiani? Tumesema maombi tunaenda kupiga nyumbani kwako, tunapiga barabarani. Kizaazaa kama kile kweli unaweza kupiga maombi pale?
Sasa dharura imekukuta. Ndio mtu anatakiwa upige maombi ili mradi tuendelee na safari. Sasa safari yetu ndio imeishia pale, inakuwaje? Mimi nakuangalia najua mwenzangu utaomba, naona kimya.
Kwa mtindo ule sitoweza, kwa mpango ule hapana, yamenishinda. Sisi maombi tunapiga nyumbani kwa mtu kama ulivyokuja kunifuata leo barabarani na mambo yale mauzauza tulioyaona, sio kweli.
Kale katoto uliko kaona ndo kale kale kaliko nyumbani kwangu, yaani ndo hako hako.
Kwanza sadaka yako ndo siwezi kufanya maombi kama vile kizaazaa kama kile.
Yaani inamaanisha sadaka na maombi mbona ndani
Bila sadaka unafikiri maombi yataendaje? Mimi siwezi, labda ndo mfuate paroko aje afanye ile kazi. Mimi siwezi.
Makubwa. Kwa hiyo sasa hivi yaani bila sadaka maombi hakuna. Makubwa.
Usiku unakuja taratibu, nchi ya moto na vumbi. Mimi nasikia jina lako ikitembea sakafuni. Sikiliza mlio ule unazidi. Oh, oh, oh. Jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto, roho inapita.
Hivi mtoto ni aina gani? Yaani mtoto na umri wote mdogo hivi ameweza kutoka kule hadi hapa. Haya, mtoto anashangaza huyu. Hapana.
Jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto. Oh, jini mtoto, jini mtoto, jini jini
Ombe, niko hapa kwa ajili yako. Ninachohitaji ni watoto wangu tu. Ninajua kwamba wako nyumbani kwako, kwa hiyo ninahitaji watoto wangu.
Ah, kumbe ni wewe unayetembea na mume wangu eh? Mkajifanya kuniletea kitoto pale nyumbani, si ndio? Na hapa katikati mnanichezea mchezo nisiouelewa. Sasa basi, niache, niko busy.
Una kiburi eh? Basi sawa.
Ashi. Ashi.
Unamjua? Eh? Hapa ndio nyumbani kwenu? Eti?
Ashi.
Ah.
Ashi.
Basi nyinyi mtakuwa mapacha eti. Eh? Mapacha eti.
Ashi. Yo. Ya. Yo.
Hata nguo amevaa zinafanana, sura zinafanana.
Ashi. Ya.
Ah.
Ashi.
Kwa hiyo ni Nasi, wewe ni nani?
Abi.
Basi wewe nikupeleke kwenu. Sawa?
Ashi.
Toto Nasi kweli ndugu yake huyo. Sasa kamuita jina akamtambua. Ah, ngoja nimwache bwana. Ah, twende nyumbani.
Jini, toto, jini, toto, jini, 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 toto.
Ah, Nasi nimemleta kaka yako. Si Nasi? Eh? Wewe Nasi? Ah. Ah, sasa sikia. Mama yupo na baba. Eh? Umefika nyumbani? Usipende kutembea, sawa? Usitembee tembee ovyo, sawa? Haya, chezeni. Huyu hapa mlinde huyu. Huyu mkorofi sana huyu. Sawa? Watoto wazuri mmefanana. Haya, mimi nawaacha. Nawaacha. Utamsalimia mama. Sawa? Ah.
Hivi nyinyi, yani wewe na mke wako mnajiamini nini yani?
Kwenye swala gani?
Yaani huwezi amini Fotini, hapa nilipotokea nyumbani kwako, kale katoto chako kale kana zurura zurura mitaani, mpaka nimeamua kucancel nani safari zangu, nikakifuata mpaka nyumbani.
Unajua mwanamke huo una kiedemsede, una kierere sana wewe. Sijui ni kitu gani kinakuwasha eh? Wewe mi navyojua marasta woman uwaga wamenyoka kwa sababu waume zao marastamani common zinakuwa zimepoa, lakini wewe rasta woman unapenda kufuatilia fuatilia maisha ya watu, kwa nini?
Kwa hiyo mimi nakufuatilia, yaani mimi kujitoa kwangu kumpeleka mwanao mpaka nyumbani, mimi nakufuatilia
Eh, sikia, alokuambia mi na mtoto nani?
nini? Hivi Fotini, mimi nikuuliza nyumbani pale ulikuwa na kale katoto ukaniambia huyu ni mtoto wangu, sijui nini, niacha kukufuatilia. Leo hii sio mtoto wako yule?
Hata mara ya mwisho kuonana mimi na wewe nilikwambia acha maswala ya kufuatilia maisha yangu. Ipo siku mi nitavurugwa nije nikakutia makofi.
Alafu ionekane mimi ni kijana wa hovyo hapa mtaani.
Mama, abi, bibi, abi.
Mtoto jini, mtoto jini, jini jini.
Mwanamke wewe, acha kelele, fuatilia mambo yako.
Yule sasa wala laombea Fotini. Yule mtoto ni mtoto mdogo sana, haruhusiwi kutembea mtaani peke yake.
Habari za ombea ombea acha. Unajua hicho kimbelembele chako kiherehere kitakuja kukuponza. Fuatilia mishe zako. Sasa wewe unakaa kudili na masuala ya familia yangu.
Uwe Fotini, wewe si ulikuwa peke yako hapa?
Wewe leo umekula kitu eh? Naona umekula kitu afu kimekuchanganya. Hapa kuna nani hapa? Tuko mimi na wewe.
Ametokea wapi huyu mtoto? Mtoto huyo hapa, huyo hapa jamani.
Itakuwa kitu cha leo kikali. Mwambie huyo rastamani wako alokupa wewe rastaumani wake kitu asichanganye na vitu vingine.
Kwa unaona mimi chizi?
Unachanganyikiwa, unavurugwa.
Mimi chizi Fotini? Ina maana umuone unanifanyia kusudi.
Wewe. Mimi ninavyojua marasta woman waga sio wa Mbeya, sio wa nokunoku, wa shakunaku. Lakini wewe mshakunaku, wewe vipi? Jinga kweli.
Mtoto jini, mtoto jini, jini jini.
Nabil, Nasir,
Eh?
njooni wanangu.
Mm. Yeah.
Njooni twende nyumbani. Njooni. Hamtaki kwenda nyumbani jamani? Watoto wangu wazuri, njooni.
Jini, toto, jini, toto, jini, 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 toto, jini. Jini, toto, jini, toto, jini, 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 toto. Jini, toto, jini, toto, jini, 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 toto, jini.
Yaani wewe jamaa, vitu vyako vinafurahisha sana. Unajua kiuhalisia watu wanaipiga hizo pigo waga ni watu smart sana. Sawa. Sasa mimi nakushangaa wewe mtu wa system alafu unakaa sehemu kama hii. Hayo mavazi ni yake afisa. Unajua maafisa? Eh? Vipi baba? Una shida gani?
Nisikize kijana, mimi leo sitaki kuongea maneno mengi kabisa. Ninachohitaji mimi ni mtoto wangu tu.
Sawa. Sasa hapa naona ni wakati sahihi kabisa wa kuvunja mahusiano ya kiukaribu baina yangu mimi na wewe. Kwa sababu Hili swala lako hili litakuja kuniletea mimi matatizo. Nilisha kujibu kuhusiana na masuala ya mtoto, sijui masuala gani hayo, mimi sielewi. Mazoea mimi na wewe yaishe. Kuanzia leo, kula kushoto, mimi nakula zangu kulia. Usinijue nisikujue, tusizoeane. Maana naona sasa hili jambo linaenda kuwa serious na kati nilishakujibu.
Nadhani wewe kijana hunielewi, ila leo ngoja nikuonyeshe action.
Si ukuta huu.
Jini, toto, jini, toto, jini, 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 toto, jini, jini, toto, jini, toto, jini, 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 toto, jini.
Heshima kwako mama.
Asante.
Mama, ulipewa kazi na mwenye nyumba wanapoishi watoto wangu ili wasambaratishe. Hivyo basi, ninachohitaji kutoka kwako ni kuwapata watoto kupitia wewe.
Watoto gani hao? Mbona sikuelewi?
Kila hatua ya watoto wangu mimi huwa nafahamu. Hata kwako alishawahi kufika mmoja wa watoto wangu, lakini hakutaka kudili na wewe. Ninachohitaji kutoka kwako ni watoto wangu kupitia wewe.
Nataka watoto wangu.
Watoto?
Mfalme, nimetoka kuwaona watoto kwenye ile nyumba ulioniambia, ila sasa nimetaka kuingia, nimepigwa shoti hapa nilipo, mwili mzima unaniuma.
Kwa nini umefanya haraka hivyo? Kwa nini umefanya haraka hivyo? Nakati mimi nipo katika harakati za kumfuatilia yule kijana mwenye nyumba ile.
Ila sasa hata ungekuwa wewe, watoto umewaona wale pale, ungetaka tu kuwachukua.
Malkia, umefanya haraka sana. Yote yaliyojiri kupitia mimi nilikueleza.
Basi sawa, huu muda sio wa mabishano.
Jini, jini, toto, jini, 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 toto, jini, toto, jini, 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 jini.
Apa, kule, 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 apa, apa, apa. Yo, apa. Kule. Hapo, hapo.
Jini, toto, jini, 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 toto, jini, toto, jini, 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 jini.
Hey!
Nchi ya moto na vumbi.
Yusufu!
Yusufu! Yusufu, wewe anko unanikosea sana anko. Anko unanikosea. Yaani pamoja na mvua kama hii mtoto utulii nyumbani, unazurura muda wote. Ah, mimi ndio nishakataa sister kwa niachia watoto kama hawa watundu hivi. Yusufu! Yusufu nikikushika mimi nitakutandika ile bakola, hutaamini we mtoto. Hata anilaumu vipi sister, nitakutandika bakola, hutaamini we mtoto. Mshenzi kweli we mtoto, mshenzi sana. Huwezi kunichosha kiasi hiki mtu mzima na ndevu zangu. Mshenzi sana we mtoto, ushajifunza uhuni.
Mtoto jini, mtoto jini,
Kila siku nikwambia ufanye mazoezi hata utaki.
jini jini.
Kidogo tu nimechoka. Nimechoka.
Mazoezi nitafanya tu, lakini sio leo bwana.
Eh? Uko bonge hivi. Eh? Takiwa kuwa bonge sana bana kwa sababu unajua kuna baadhi ya vitu vya zamani vile sasa hivi sivipati kwa sababu sasa hivi umekuwa bonge.
Acha mambo yako, vitu vya zamani vipi?
Eh. Modo unakumbuka kipindi ile nakufukuzia? Ngaya kufukuzia ukanisumbua na ulinisumbua.
Acha mambo yako.
Ulinisumbua sema sio kesi. Eh, mimi si ndio king. Sasa hivi umekuwa bonge bonge sikufaidi. Eh, kipindi kile si unajua huku na kule nini nikikubeba hapa tunaishi.
Acha mambo yako.
Yote 9 10 mke wangu. Endapo tutafanikiwa kupata huu mkopo. Ah, oya. Nase nitafurahi kwa sababu kule nyuma kule lile banda langu la kuku lazima nilikarabati niliweke vizuri afu nitie kuku wa kutosha.
Wewe ukipata tu hela, oh, unajua mke wangu sijui hizi hela sijui tukafanyie nini. Sasa ole wako upate hizo hela afu anze kuongea mambo mengine, mimi na wewe tutaelewana.
Ah, we kwenye hii engo sitaki kuleta masiara kwa sababu nikisema nilete masiara tu natoka kwenye malengo, na mimi waga na focus na malengo. Mimi si unajua napenda kuku,
Kwa kutafuna mifupa wewe.
sio mifupa. Mimi nakula nyama. Mimi napenda kuku.
Mtoto jini, mtoto jini.
Mfalme,
Naam.
ninachohitaji kwa sasa tuelekee hivi.
Hapana Malkia, naona twende huku.
Mbona tunakuwa tunabishana? Nataka tuelekee hivi.
Malkia, hivi kwa nini siku hizi umekuwa mbishi? Kila ninachokuambia mimi hutaki kunielewa.
Jini, toto, jini, toto, jini, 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 jini. Jini, toto, jini, toto, jini, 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 jini.
Mtoto jini, mtoto jini, jini jini, kutoka sayari ya mbali. Mtoto jini, mtoto jini.
Mambo. Poa. Naombeni kucheza na nyinyi. Unaitwa nani? Abi. Wewe? Ashi. Haya. Nyie mnapaa? Naombeni kupaka nyie. Ba hivi. Haya. Oba. Oba nini? Haya. Naomba. Naomba.
Pande.
Naam, mtukufu Malkia.
Yaani siku hizi unazurura tu, huna muda wa kutafuta watoto wangu.
Hamna, sina hangaika kuwatafuta watoto wako.
Alafu kila tukionana yani wewe yani huna muda, yani umerelax kabisa. Hivi wewe una akili timamu kweli?
Eh, ndiyo na akili.
Unaujua uchungu wa watoto? Nakuuliza, unaujua uchungu wa watoto wewe? Eh?
Hamna, mtukufu Malkia.
Kwa sasa nakwambia potea. Afande. Afande.
Naam, mtukufu Malkia.
Kwa sasa hivi sitaki kukuona. Naomba potea. Potea, sitaki kukuona.
Sawa.
Usiku unakuja taratibu, nchi ya moto na vumbi. Mimi nasikia jina la
Mtoto jini